ya aina nyingi za sadaka. Tofauti iliyopo kati ya sadaka hii na sadaka nyingine ni kuwa sadaka hii ni ya hiari. Tofauti iliyopo kati ya sadaka ya nadhiri na sadaka nyingine, tofauti iliyopo, sadaka hii ya nadhiri ni sadaka ya hiari. Muogope, mwambie ni sadaka ya hiari. Lakini sadaka hii ikitumiwa vibaya hugeuka kuwa dhambi. Sadaka hii ya nadhiri ni ya hiari, lakini ikitumika vibaya inageuka kuwa dhambi. Na ndio maana tuliposoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati anasema usipo iondoa nadhiri yako, Mungu ataitaka kwako, na itakuwa ni nini? Itakuwa ni nini? Itakuwa ni dhambi. Jambo lingine la kufahamu, maisha ya Mkristo yeyote yametawaliwa na aina hii ya sadaka. Maisha ya Mkristo yeyote yametawaliwa na aina hii ya sadaka ya nadhiri. Kwa lugha nyingine, ni vigumu sana mwanadamu kukwepa aina hii ya sadaka. Ni vigumu. Maisha ya Mkristo yametawaliwa na aina hii ya sadaka, na ni ngumu sana kwa mwanadamu na kwa Mkristo kuikwepa sadaka hii. Haleluya. Niliuliza mahali fulani nilipokuwa nafundisha somo hili, nikawa nawaambia wangapi ambao wana nadhiri na Mungu? Wangapi wana nadhiri na Mungu? Wanyoshe mikono. Kama una nadhiri usinyoshe. Okay. Labda hujui nini maana nadhiri, kwa sababu mikono imekuwa michache. Ahadi ya ubatizo inasema, mimi namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, najitoa kuwa wako, ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ili nikutegemee na kukutumikia kwa uaminifu, kwa herufi kubwa, mpaka nitakapokufa. Wangapi wana nadhiri? Haleluya. Sasa utakuta wote tuna nadhiri na Mungu. Kwa hiyo nimekuambia katika maisha ya Mkristo ni ngumu sana kukwepa aina hii ya sadaka. Na nilipokuwa nafundisha kule Njombe, nikawa nawaambia, nikawa namtania mke wangu. Nawaambia hivi, mwenzangu ulivyokuwa baba, ulizungumza maneno gani? Kwa nini nilimuuliza hili swali? Ni swali gumu sana, lakini nilimuuliza kwa sababu kuna mtu siku moja nikimwombea, mwanae alikuwa amekamatwa na manguvu ya giza. Nikawa namuuliza, kwa nini mnamshambulia huyu? Akasema kuna maneno mama yake aliyasema akiwa leba, na huyu mama yake hayo maneno amejisahaulisha, nikana kwamba hayapo. Nikamwambia, kwani aliwaahidi wewe au alimwahidi Mungu wake? Akasema okay, alimwahidi Mungu wake, lakini sisi tumeenda kwa Mungu kudai, kwa sababu Mungu ni Mungu wa haki. Sasa namuuliza mwenzangu, hebu kumbuka tu, najua ulikuwa kwenye wakati mgumu, lakini lazima yamkini kuna maneno ulisema, Roho Mtakatifu akukumbushe ili yasije yakawa tanzi kwa familia na kwa watoto. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nadhiri ni agano linalotolewa na mtu kwa Mungu kwa kutimiza jambo fulani. Endapo atafanikiwa, ambapo atafanikiwa huja na kuondoa kile alichoahidi. Ni ahadi inayotolewa na mtu, ni agano linalotolewa na mtu kwa Mungu kwamba atatunza jambo fulani, kwamba Mungu atunze jambo fulani, na endapo atafanikiwa huyo mtu aje aondoe ile ahadi aliyomwekea Mungu. Sasa ukiona ukimya huu, watu wanaanza kufikiria ahadi walizotoa kwa Mungu. Na wakati ninajaribu kuomba Mungu namna nifundisheje hili somo, akaniambia kuna watu wachache ambao ninataka kuwasaidia, ambao wameweka hizo nadhiri na nadhiri hizo zimefunga maisha yao. Kwa akaniambia nenda zungumza, alafu ombeni waelekeze namna ya kufanya nipate kufungua. Nilikuwa mkoa fulani nikiwa nafundisha mwezi wa 10 mwaka jana. Nilikuwa nafundisha habari ya uwakili wa Kikristo. Na wakati ninafundisha namna hii, wakati ninaendelea kuomba, mapepo yanalipuka kwenye mwili wa mtu yanasema. Walikuwa ni kipindi wanaita kifuku, kwa hiyo wanaandaa mashamba kwa ajili ya kulima. Wakaniambia Kimaro, mwaka huu hawapati. Mwaka huu wakasema hata mvua zitanyesha. Nikawauliza shida ni nini? Wakasema hawatimizi ahadi. Fikiria, ni majini yanaongea, yanasema hawatimizi ahadi. Nikamwambia okay, sasa hawatimizi ahadi kwa nani? Kwa Mungu wao. Hawatimizi ahadi kwa Mungu wao. Nikashangaa kweli. Jambo ameahidiwa Mungu, lakini manguvu ya giza yanafuatilia na yatakuadhibu kwa hicho ulichoahidi. Nikamwambia kwa nini hawatimizi? Waambie mavuno ya mwaka huu ambao wanamaliza kuvuna wameleta mavuno kamili kwa Mungu. Wananiuliza, waambie. Na kweli washirika wakaanza kulia. Sasa nikawa nauliza, somo likabadilika sasa. Nikawaambia okay, wewe ulipata gunia ngapi? Anasema gunia 20. Ulileta ngapi? Debe 2. Wakasema hawapati kitu. Nikawasiliana na baadhi ya wachungaji marafiki zangu wa lile jimbo, nikawaambia kama tunataka watu wa eneo hili wavune, lazima tuingie kwa toba na watu warudishe vile ambavyo vya Mungu walivyovibeba. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na tuliona kitu cha ajabu, maeneo na sharika ambazo watu waliingia kwenye yale maombi mwaka huu wana mahindi, lakini sharika ambazo walipuuzia mwaka huu hawana mahindi. Naweza nikataja hapo, unaweza kukuta ni kijijini kwako. Ni kweli kabisa, ni jimbo moja, jimbo fulani nilienda, lakini ukiona sharika ambazo waliitikia ule wito wa mvua zilinyesha, yani inanyesha hapa inavuka inaenda kunyesha kule. Nimekwambia ni sadaka ya hiari, lakini inaweza ikakufunga. Inageuka kuwa nini? Kuwa dhambi. Mwangalie jirani yako, mwambie ahadi. Mwambie ahadi, usimwogope. Haleluya. Si kama unanielewa mtu wa Mungu. Si kama unanielewa. Nadhiri ni ahadi inayotolewa na mtu kwa Mungu. Lakini pia nadhiri ni ahadi ambayo mtu anaitoa kwa Mungu ili afanye jambo fulani. Hesabu 23 mstari wa kwanza na watatu, wale wanaoandika. Kitabu cha Samueli wa kwanza 1:11 na Zaburi 56:12-13. Kitabu cha Hesabu 21:1 mpaka 2, Samueli wa kwanza 1:11 na Zaburi 56:12-13. Nadhiri ni tendo la kujitoa ambapo mtu humtolea Mungu ibada, anakubali kutumika zaidi. Nadhiri ni tendo la kujitoa ambapo mtu humtolea Mungu ibada, anakubali kutumika zaidi. Kitabu cha Hesabu sura ya 6 aya ya kwanza na ya 8, Zaburi ya 65 sura ya kwanza na Zaburi 76 sura 76 aya ya 11. Nimesema kitabu cha Hesabu 6:1 mpaka 8, Zaburi 65 mstari wa kwanza na Zaburi 76:11. Na kama umeweza kuendelea, andika Matendo 18:18. Nadhiri ni kifungo cha hiari ambacho mtu anajiwekea. Ni kifungo cha hiari ambacho mtu anajiwekea. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 28. Mwanzo 28. Kitabu cha Mwanzo 28 sura ile ya 28 aya 20 mpaka 22. 20 mpaka 22. Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niiendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, na nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Hapa Yakobo anamkimbia ndugu yake Esau baada ya kumnyang'anya au kudanganya juu ya mbaraka wa mzaliwa wa kwanza. Na Yakobo anafika mahali fulani amechoka, wakati akienda kwa mjomba wake Labani, anaweka nadhiri mahali pale. Anasema hivi, ikiwa Bwana utanifanikisha katika njia niendeayo, ukanipa chakula nikala, nguo nikavaa. Anasema nami nikienda wapi sasa? Kwa mjomba wake, na akarudi kwa amani nyumbani kwa baba yake. Anasema ndipo Mungu utakuwa Mungu wangu. Na anasema na jiwe hili ninalolisimamisha ambalo alilalia pale kama nguzo litakuwa nyumba ya nani? Nyumba ya Mungu. Na katika utakayonipa nitakutolea wewe sehemu ya nini? Sehemu ya nini? Sehemu ya kumi. Nimekuambia ni kifungo ambacho mtu anaahidi kwa mdomo wake mwenyewe, kifungo cha hiari. Lakini ni kitu ambacho unamwahidi Mungu, Mungu afanye kitu fulani, alafu na baada ya Mungu kufanya, wewe uje kutekeleza kile ulichoahidi. Na Mungu amekuwa mwaminifu. Unapoachilia nadhiri, unapoweka nadhiri, Mungu huwa anafuatilia kile ulichowekea nadhiri na Mungu anatimiza. Lakini jiulize kwako na kwangu, je, baada ya Mungu kutimiza kile ambacho ulikiwekea nadhiri, umeweza kuondoa nadhiri yako? Haleluya. Nimesema ninafundisha, kwa hiyo wakati mwingine endelea kutafakari, Roho Mtakatifu akuonyeshe. Kwa sababu Biblia inasema usipoiondoa itakuwa dhambi kwako, na dhambi ni uasi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo Yakobo anafika hapo mahali anamwambia Mungu, ukinipa chakula nikala. Na hii ni nadhiri ambayo watu wengi sana huwa wanaiweka. We kutana na mtu akiomba kazi akiwa na bahasha yake ya kaki. Siku hizi kidogo watu wanafanya kwenye mtandao. Utaona maneno yote mtu anayoongea. Mungu kinifanikisha katika jambo hili, na kuambia Mungu mshahara wa kwanza wote utakuwa wa kwako. Mungu kinipa mtoto, hakika nitasogea madhabahuni kwako kwa sadaka. Wengine wanataja hata na kiasi cha hiyo sadaka. Mungu ukinipa mume, ukinipa mke, hakika Mungu nitasimama mbele zako kwa sadaka. Na wengine wanataja kiasi. Subiri sasa Mungu ampe mume au ampe mke, alafu muangalie yule mtu na hilo nadhiri aliyoweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Muangalie tu. Uona hujawahi kukutana na binti anaomba mume. Anaomba, anaomba na anasema kabisa, yani Mungu ukinifanikisha katika jambo hili, ukinipa mume mzuri anayetoka kwako, na Mungu huwa anasimama na anakupatia. Sasa cheki baada ya kumpata. Kuna watu wanaanza kucheka kwa sababu wanakumbuka. Sasa ni mara moja tu unaweza ukatokea kitu namna hiyo, Mungu akafanikisha, na Mungu anafanikisha, alafu ukampata huyo mume, ukampata huyo mke, ukapata hiyo kazi, ukapata huyo mtoto, ghafla unamsahau Mungu. Alafu cheki, unashangaa yule aliyekuwa anakuita baby kibao. Kitu gani kimetokea? Ulimpata kwa kuweka nadhiri, lakini hukuiondoa hiyo nadhiri, na tayari imeshakuwa nini? Dhambi kwako. Au kama ni kazi, unashangaa. Mtu mmoja akaniambia, halo, kila nikiajiriwa kazi, yani huwa nikiajiriwa tu ninakaa miezi mitatu, alafu ile kazi inafanyaje? Inapotea. Kwa nikamwangalia, nikamfikiria, Roho Mtakatifu akaniambia, hebu muulize kabla ya kupata kazi huwa anasemaje? Nikamwambia kuna maneno huwa unaahidi kabla ya kupata kazi. Akamwambia ni kweli kabisa. Nikamwambia katika siku zote ulizopata kazi ulishawahi kutimiza hiyo ahadi? Akaambia kweli, nikishapata kazi huwa najisahau. Nikamwambia sasa Mungu ashughuliki na hicho.
Ndio sababu unakutana na hilo kitu, sababu umemwambia Mungu nipe kazi, nipe mtoto, Mungu nitakutumikia, Mungu nitamtoa mtoto huyu kutumikia. Lakini subiri, kama ni soloist apate mtoto. Kama mtoto anaumwa, hata kama haumwi, ile asije tu zoezi. Anacheza cheza na mtoto hapo. Sikwambii kukaa na mtoto wako vibaya, Lakini huyo mtoto kumbuka ulisema Mungu nitaongeza bidii katika kukutumikia. Mungu kinipa kazi nitaongeza hata kiwango changu cha utumishi. Wengine wanasema unajua mimi Mungu kinipa kazi, hata maua ya madhabahuni, hata kule kanisani kwenye vile viti, hata kiti cha ofisi ya mchungaji, hata hiki kingine nitatoa mimi. Mungu nitatunza wajane, Mungu nitatunza yatima. Lakini subiri upate hiyo kazi. Alafu unakuja ofisini au unaenda kwa mtumishi unasema yani mtumishi hata sijui nina balaa gani, mtumishi sijui ninakuwaje. Nadhiri. Mwaka 2005 alikuja dada mmoja mahali ambako nilikuwa nimefikia kwa semina. Huyo dada ana biashara yake, na alisema wakati anaanza hiyo biashara yake akasema, Mungu, siku nikifungua duka, ilikuwa ni duka la vitenge Kariakoo, mauzo ya kwanza yote yote wapi? Wapi? Madhabahuni. Akapata frame Kariakoo. Mungu ni mwaminifu. Hakuna mtu ambaye amemwekea nadhiri Mungu, Mungu hajafanikisha. Ila wengine wachache wamekuwa wachoyo, hawataki kuiondoa. Yule dada kauza kafanya biashara yake. Mauzo ya kwanza mpaka hiyo draw aliyokuwa ameitenga ilikuwa ndogo. Pesa ziliingia mpaka draw ikajaa. Akasema sasa inabidi sasa nipanue draw. Yaani akaniambia hela niliweka kwenye rambo zingine za mauzo. Yaani walikuwa busy mpaka wakapigiana simu na dada wa nyumbani kazi. Akamwambia njoo unisaidie dukani nimezidiwa na wateja. Yaani hata sijapata nafasi ya kufanyaje? Ya kula. Akauza. Akauza, akahesabu ile hela, akakunja, akaagiza mzigo. Akaagiza nini? Mzigo. Lakini nadhiri aliyomwekea Mungu ni kwamba nikifungua tu mauzo ya kwanza yote, kama wewe ulivyosema mshahara wangu wa kwanza madhabahuni, cheki baada ya kupata hiyo kazi mshahara wa kwanza ulienda wapi? Alafu unashangaa unasema jamani mimi sipandi daraja eh. Vifungo vingine tunajifungaga wenyewe, wala hatufungagi na shetani. Hapo sipati ameni hata moja. Yaani tunajifunga wenyewe. Yaani vitu vingine mtu anakuja ofisini na muangalie hivi, unaona anasema jamani nime shetani mzimu, hakuna cha mzimu, nadhiri. Asante uliyesema amen. Kwa akaenda akafanya. Sasa siku ya pili sasa mambo yakaharibika. Mambo yakafanyaje? Yakaharibika. Hata ile draw yenyewe haikujaa. Na kadri alivyokuwa anaenda, anaenda, mauzo yanashuka, yanashuka, yanashuka. Sasa amekuja hapo kanisani tunazungumza 2005, sitakuja kukaa ni sawa. Alivyoingia tu tukaongea. Nikamwambia hii biashara yako inaendeleaje? Mtumishi ndio kimenileta. Yaani si siku ya kwanza niliuza kweli. Nini kimetokea? Kaambia sasa baada ya kuuza nashangaa badala ya kupanda nafanyaje? Nashuka, nashuka. Kaambia shida ni nini? Hapa hata mimi sijui. Sijui. Nikasikia ndani yangu nikiambiwa, mwambie ana ahadi yote na Mungu aliyoiweka. Akaambia mtumishi, sina ahadi yote, sijaweka ahadi yote. Nikamwambia mimi kama useme ahadi uliona nakwambia nenda nyumbani, urudi kesho utanikuta. Mwambie Roho Mtakatifu akukumbushe. Akakasirika kweli. Sasa ndani yangu nimeambiwa ipo ahadi. Sikuambiwa ni ahadi gani, lakini nilisikia ahadi, ahadi. Kamwambia dada, una ahadi na Mungu. Una nadhiri na Mungu, nenda nyumbani. Mimi siwezi kukuombea, nasikia una ahadi na lazima ukumbuke mwenyewe. Mtumishi, muombe Mungu akufunulie. Nikamwambia, Ameniambia ni ahadi nyumbani, Roho Mtakatifu atakusaidia. Kwa akaenda nyumbani. Alipofika nyumbani akanipigia simu siku.
Akaniambia nimekumbuka mtumishi, nilisema mauzo yote ya kwanza nitakapoanza hiyo ofisi ya Mungu. Nikamwambia ilienda wapi? Niliingiza kwenye, niliona zimekuja nyingi. Nikamwambia umefanya dhambi, omba rehema na toba mbele za Mungu. Omba kwa muda wa siku 7, ukiomba toba na rehema kwa Mungu. Alafu katika siku 7 kuna siku mauzo yatakuwa mengi kwenye hilo duka, yabebe yote, peleka pale Mungu ambapo alikuambia. Haleluya. Haleluya. Baada ya muda siku 7, siku ya 7 yakaja zaidi ya yale siku ya mara ya kwanza. Akaniambia nilichukua mapema. Nikamwambia mchungaji wangu, kwa usiende nyumbani, naomba nije hapo. Akaja akampa mchungaji wake. Yule dada naye kuzungumzia leo, paka na manga na maduka ya jumla na rejareja ya vitenge. Kitu gani alitimiza? Aliondoa ile nadhiri. Lakini jambo la kwanza pale mwanzo aliingiwa tamaa. Nilienda mahali fulani, mchungaji akaambia, baba, kuna watu wamenunua majogoo hapa, wamenunua ng'ombe, wamekunywa supu alafu wamesahau kwamba walikunywa supu ya jogoo wa kienyeji. Lakini nakwambia alitoa ahadi kwamba ili jogoo ninalonunua, hii kuku ninayonunua, baada ya leo Jumapili, Jumatatu nitaleta nini? Au Jumanne nitaleta nini? Ehe, huyo mchungaji akanichekesha kidogo, akamwambia sasa wakakaa pale nyumbani, wakanywa supu, wakaweka na nne, wakachukua na tustiki. Akasema jamani, supu ya jogoo wa kienyeji ni tamu. Lakini akasahau kwamba alitoa nini? Nadhiri ya kusema jamani, nachukua hii sadaka, lakini Jumanne au Jumatano nitafanyeje? Lakini ameshakula, nyama imekuwa tamu, amesahau. Haleluya. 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 Wangapi wananielewa jamani? Nataka nizungumze hivyo unielewe, kwa sababu sio wote, wachache, kuna wachache wamefungwa na nadhiri. Wamefungwa na nadhiri. Mungu kumwekea nadhiri, Mungu huwa anatimiza. Ni kwa upande wako. Ukiona, hebu tusome kwanza kitabu cha Mwanzo. Mwanzo tuliosoma tena kitabu cha Mwanzo sura ya 35, sura ya 35, sura ya 35. Mwanzo sura ya 35 aya ya kwanza. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka upande uende Betheli, ukae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia ndugu yako. Mungu anamwambia ondoka uende Betheli, ukamtolee Mungu nadhiri huko, ukamjengee Mungu madhabahu, Mungu aliyekutokea ulipokuwa ukimkimbia ndugu yako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hiyo ni Mwanzo 35, Mwanzo 31 sura ya 10 sura ya Mwanzo 31 aya ya 13, sura ya 31 aya ya 13, sura ya 31 aya ya 13, aya ya 13, aya ya 13. Anasema, mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kumwekea nadhiri na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka, toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliozaliwa. Anamwambia mimi ni Mungu wa Betheli. Anajitambulisha kama Mungu wa Betheli. Kwa nini anajitambulisha kama Mungu wa Betheli? Anamkumbusha Yakobo, anamwambia usisahau kwamba uliweka nadhiri kule Betheli. Anamwambia sasa ondoka uende Betheli ukamjengee Mungu nini? Madhabahu. Yeye uliyeweka nadhiri ukaiondoe nadhiri yako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mungu anajitambulisha kama Mungu wa Betheli kwa Yakobo. Aina za nadhiri, aina za nadhiri, aina za nadhiri. Kuna aina mbili za nadhiri. Zipo nadhiri za kutunza na zipo nadhiri za kutimiza. Aina mbili za nadhiri. Zipo nadhiri za kutunza na nadhiri za kutimiza. Nadhiri za kutunza ni zile ambazo zinawekwa na sheria za kanisa kama vile ndoa, utumishi na ubatizo. Nadhiri za kutunza ni zile zinazowekwa na sheria za kanisa kama vile ndoa, utumishi, ubatizo. Ndoa ni nadhiri wapendwa. Haleluya. Ndoa ni nini? Ni nadhiri. Na hii ni nadhiri ya kutunza. Wanandoa, Bwana asifiwe. Wanandoa mikono yenye pete, Bwana asifiwe. Wanandoa wenye pete, Bwana asifiwe. Sasa ukimuuliza mwingine pete yake iko wapi, atakwambia ilitumbukia chooni. Wanandoa tena wenye pete, Bwana asifiwe. Hata kama huna pete lakini mwanandoa mkono wa pete juu, Bwana asifiwe. Pete ni ishara katika agano la nini? La ndoa. Inakukumbusha umeolewa. Inakuambia we Kimaro una mke wewe. Inakumbusha ni agano. Sasa ni vitu vya kutunza, kwa sababu isingelikuwa na maana visingeletwa wapi? Madhabahuni. Sio urembo jamani, eh? Kwa wale ambao zilidondokea chooni, naomba jamani tukazitafute, tununue zingine tuzivae, zina maana. Hiyo hamsemi amen. Bwana asifiwe. Mvae, zina maana. Ndio maana zinaletwa madhabahuni, zinaomba, zinatunza hiyo nadhiri, zinasimamia, ni ishara, ni alama, inaonyesha. Wewe unafikiri kwa nini mtu akichepuka huwa anatoa anaweka mfukoni, alafu namkuta kule Kariakoo yuko busy? Yaani ni kijana wa miaka 30 hana mke, kumbe ana mke kule kule Kinondoni, lakini akifika Kariakoo anatoa nini? Kwa nini atoe? Aniwaambie kitu cha maana sana. Nilikuwa naomba na dada mmoja, sikujua kama hii ina maana kubwa hivyo namna hiyo. Mapepo yanasema muulize pete yake iko wapi. Ngawe kwani kuna shida gani? Ile pete ni ulinzi. Ndio maana mchungaji anaiombea jamani. Mchungaji akiombea ile maombi ya mchungaji huwa hayaondoki. Ni ulinzi. Kwa akasema baada ya kumwangalia ana ndoa lakini pete yake ameiacha tu huko. Sisi tuliingiza ya kwetu. Na hata hapa tukiomba juu ya vidole utaona tu. Utaona. Haleluya. Jamani wanandoa sio na pete, Bwana asifiwe. Naomba tu mnunue hizo ndoa na ni pete mlete kwa mchungaji aziombe, zina maana. Haleluya. Ile agano la ndoa, nadhiri ya ndoa ni nadhiri ya kutunza. Mwambie jirani yako ni nadhiri ya kutunza. Mwambie nadhiri ya kutunza. Jamani mnanielewa? Tunaelewana eh? Kwa hiyo ni nadhiri ya kutunza ambayo inawekwa na sheria za kanisa. Ndoa, utumishi na ubatizo. Mtu ambaye ameweka nadhiri anaitwa mnadhiri. Mtu ambaye ameweka nadhiri na Mungu anaitwa mnadhiri. Kitabu cha Hesabu 6:2-21. Mfano wa nadhiri wa wanadhiri ni Samueli, Agano la Kale, na Yohana Mbatizaji katika Agano Jipya. Kitabu cha Samueli wa kwanza 11, Samueli wa kwanza 1:11 na Luka 1:15. Nitasoma Luka 1:15. Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai hata kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Luka 1:15. Nadhiri za kutimiza ni zile ambazo unaweka agano, ahadi, kiapo kwa Mungu ili aweze kukutendea jambo na wewe ufanye kitu fulani. Narudia tena, nadhiri za kutimiza ni hizi, ni zile ambazo unaweka agano, ahadi au kiapo kwa Mungu ili aweze kukutendea jambo na wewe utafanya kitu fulani. Bwana asifiwe. Na hili nimelizungumza. Unaweka ahadi ya jambo fulani, nadhiri kwa Mungu kwamba Mungu kinifanikisha jambo hili, ukanifanikisha watoto wangu wakafaulu, Mungu nitasimama kuijenga madhabahu yako. Unasema Na Mungu anakuwa mwaminifu, anasomesha watoto, analinda ndoa yako, anakulinda wewe kule kazini, unapandishwa cheo, lakini unakuja unasahau kuondoa ile nadhiri. Ndio Mungu anasema itakuwa dhambi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mambo ya kufahamu kabla ya kuweka nadhiri. Mambo ya kufahamu kabla ya kuweka nadhiri. Mambo ya kufahamu kabla ya kuweka nadhiri. Mungu hakutaka viapo ama nadhiri vyovyote kwa Israeli au kwako wewe Israeli wa leo. Zaidi anataka ujitoe kwake kweli, kumpenda na kumtii. Mtu akichagua kuahidi kwa Mungu, basi ilikuwa ni muhimu au ni muhimu awe mkweli kwa maneno yake. Lazima uwe mkweli kwa maneno yako. Ukichagua kuahidi kwa Mungu, ni lazima uwe mkweli kwa maneno yako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tukisoma katika Kumbukumbu 23, 21, 23 tumeisoma, utakuta hapo Mungu anasema ukiweka nadhiri kwa Mungu usiwe mlegevu katika kuiondoa. Nadhiri inatakiwa iwe ya hiari na uitamke kwa kinywa chako mwenyewe. Hesabu 23:23, ya hiari ambayo umeitamka kwa kinywa chako mwenyewe. Nadhiri haitolewi haraka, inatakiwa kutafakari. Natakiwa kabla ya kutoa nadhiri, tafakari kwanza. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tafakari kwanza, haitolewi haraka, haitolewi haraka. Nimalizie na baraka zinazotokana na kutimiza nadhiri. Namalizia hapo, baraka zinazotokana na kutimiza nadhiri. Unapotimiza nadhiri yako, Mungu anakuokoa na mateso. Unapoitimiza nadhiri yako hapo au unapoiondoa nadhiri yako, Mungu anakuokoa na mateso. Sijapata amini hata moja. Anasema, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa nawe utanitukuza. Zaburi ya 50:14-15. Anasema ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa nawe utanitukuza. Zaburi ya 50:14-15. Unapotimiza nadhiri inakusaidia kuendelea mbele kiimani na kukupa uzima. Unapotimiza nadhiri, unapoiondoa nadhiri ile uliyomwahidi Mungu, inakusaidia kuendelea mbele kiimani na kukupa uzima. Zaburi ya 56:12-13 anasema, Ee Mungu, nadhiri zako zi juu yangu, nitakutolea dhabihu za kushukuru, maana umeniponya nafsi yangu na mauti. Je, hukuzuia miguu yangu isianguke, ili niende mbele za Mungu katika nuru ya walio hai. Zaburi ya 56:12-13. Jambo la tatu, unapotimiza nadhiri zako kwa Mungu, anakufanikisha mipango yako na njia zako zinakuwa nuru. Unapotimiza nadhiri yako kwa Mungu, anakufanikisha njia zako na njia zako zinakuwa nuru. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kitabu cha Ayubu 22:27 mpaka 28. Kitabu cha Ayubu 22:27 mpaka 28. Utamwomba yeye naye atakusikia, nawe utatimiza nadhiri zako, nawe utakusudia neno nalo litathibitika, na mwanga utakuangazia juu yako. Utakusudia neno. Baada ya kuiondoa nadhiri yako, Biblia inasema utakusudia neno. Unajua kuna watu wengi sana wakiomba wanasema, Mungu umesema tutakusudia neno nalo una nadhiri, iondoe kwanza nadhiri yako, alafu Utakusudia neno nalo hilo neno litathibitika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watoto wako utasema napeleka watoto shule na watafaulu, watafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Utasema mwaka huu nafanya biashara, hiyo biashara itaendelea vizuri. Utasema naingia kwenye ndoa na ndoa yangu itakuwa ya amani, na hiyo ndoa itakuwa ya amani kwa sababu umeiondoa nadhiri mbele za Bwana na umetimiza nadhiri yako, na utakusudia neno nalo litathibitika. Haleluya, haleluya, haleluya. Sio mtu unataka kufanya sasa, jamani nitafanikiwa. Ukiwa umeondoa ile nadhiri mbele za Bwana, utakusudia jambo nalo litathibitika. Unaweza ukasema kwenye eneo langu hakuna wachawi kukatiza, na wachawi hawatakatiza kweli, kwa sababu Mungu amekupa neema ya kukusudia jambo nalo likathibitika. Unaweza ukasema huyu mgonjwa anayesumbua, unambandika mkono, mapepo yanakimbia, kwa sababu umepewa neema ya kukusudia jambo nalo likathibitika. Wako wapi washindi wangempigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele? Haleluya. Ni rahisi tu kusoma mstari mmoja sasa, jamani mimi ninakusudia jambo na una nadhiri, ondoa nadhiri yako. Ukishaiondoa nadhiri yako, unakusudia jambo nalo litathibitika. Haleluya, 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 haleluya. Jambo la nne, Mungu atakufanikisha katika eneo uliloliunganisha na nadhiri yako. Mungu atakufanikisha katika hilo eneo. Kama ni watoto wako, umesema Mungu, watoto wangu wakienda wakifanikiwa, wakifaulu vizuri, Mungu nitakutolea sadaka, Mungu nitakutumikia. Mungu anafanikisha hilo eneo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kama ni kwenye biashara, ni kwenye kazi, ni kwenye ndoa, Mungu atafanikisha katika hilo eneo. Katika kitabu cha Mwanzo 35 sura ya 5, sura ya 5 aya ya 5 inasema, wakashika njia, hofu ya Mungu ikawashika mji uliowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikawa pamoja na wana wa Yakobo, wala wale makabila waliokuwa wakiwafuatilia hakuwafuata tena, kwa sababu hofu ya Mungu ilikuwa juu yao. Haleluya. Mpendwa, hofu ya Mungu ikiwa juu yako, hakuna cha mchawi kuja nyumbani kwako, hakuna cha mganga wa kienyeji, hakuna cha majini, hakuna cha bibi fulani. Hofu ya Mungu ikiwa juu yako, utatembea barabarani, watu wanaanza kukupisha barabarani. Utaingia kwenye daladala, unashangaa watu wanakupisha kwenye siti. Hofu ya Mungu ikienda pamoja na wewe, hakika wewe ni mshindi. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Simama kwa miguu yako, tutaendelea siku nyingine. Nisikushike sana hapa, tutaendelea siku nyingine. Somo la nadhiri ni pana, lakini naamini kwa haya machache naona umenielewa. Kama umenielewa, hebu nyosha mkono wako tu. Nyosha mkono wako. Nyosha tu mkono wako, tumuombe Mungu wetu. Ninaamini tumesema hakuna mtu ambaye anaweza akasema hana nadhiri kwa Bwana. Kitu cha kukumbuka asubuhi ya leo ni kutafakari wakati huu wa maombi. Ikiwa kuna nadhiri yoyote ulimwekea Mungu, Mungu akukumbushe na ukaiondoe. Na ukishaiondoa ukishaiondoa hiyo nadhiri, neno nasema utakusudia jambo na hilo jambo litathibitika. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Lakini jambo lingine, unakuwa na kibali, utakuwa na kibali cha Mungu. Utakuwa na kibali. Kila kitu utakachokifanya utaona kibali, utaona neema ya Mungu ikuzunguka na wewe. Kitu gani kinatokea? Umeiondoa nadhiri yako kwa Mungu. Na nimesema hakuna mtu anayeweza kusema hana nadhiri, hajaweka nadhiri. Unayo nadhiri. Pengine umesahau tu, pengine umesahau, pengine umesahau. Lakini ziko zingine za kukumbuka kabisa, ziko zingine za kukumbuka kabisa. Unaweza ukawa uliahidi kwenye ahadi ya mwaka jana na mpaka leo hujatimiza. Unaweza ukawa umeahidi mchango fulani tangu enzi ya wachungaji waliopita huko nyuma na hujatimiza. Na sio kwamba huna hela ya kutimiza, sio kwamba una hela, hela unayo, lakini shetani anataka tu kukufungia hapo, kukufungia hapo ili kukunyima baraka za Mungu. Asante Yesu kwa sababu Mungu anatufundisha mambo haya tuweze kuvuka. Haleluya. Haleluya. Ziko nadhiri zingine ambazo sikusemea zinatolewa kwa waganga wa kienyeji. Na kama kuna mtu aliwekewa nadhiri kwa mganga wa kienyeji, leo tutaomba Mungu hizo nadhiri na hivyo viapo Mungu aende kuachia kwa jina la Yesu. Haleluya. Weka mkono wako mmoja kwenye moyo wako. Moyo wako. Funga tu macho.
Naomba utafakari kwa dakika chache. Tafakari tu mwenyewe. Mwambie Roho Mtakatifu kama una nadhiri, kama una nadhiri yote uliyoiweka ambayo hukumbuki, hukumbuki, hukumbuki. Pengine hata ni ya utumishi tu. Hujatumika kwa uaminifu mbele za Mungu. Sijatumika kwa uaminifu mbele za Mungu. Tuliahidi kwamba tutatumika kwa uaminifu, kwa uaminifu mpaka tutakapokufa. Ulisema utakaa na huyo mwanamke mpaka kifo, mpaka kifo. Lakini angalia, ulisema utakaa na huyo mwanaume utampenda mpaka kifo, kwa uaminifu, kwa uaminifu. Angalia, ziko nadhiri ambazo labda uliahidi kanisani, uliahidi kwa watumishi, uliahidi madhabahuni, lakini bado hujaziondoa, hujaziondoa. Tafakari tu, Mungu atakuonyesha. Tafakari, tafakari. Tafakari kwa dakika chache. Tafakari kwa dakika chache. Tafakari kwa dakika chache. Tafakari kwa dakika chache. Ndio. Ndio Mungu, Roho Mtakatifu akumbushe watu wako. Ziko nadhiri ambazo waliahidi e Bwana, na kupitia hizo nadhiri zimekuwa vifungo kwenye maisha yao. E Mungu uliye hai, rehemu, samehe, takasa e Bwana zile nadhiri ambazo tumekuahidi na kwa namna ya kibinadamu tumesahau. Mungu kumbuka, rehemu au kanirehemu, karehemu wa Kristo hawa. Mrehemu baba huyu, mrehemu mama huyu, mrehemu, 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 mrehemu. Mrehemu ye Bwana, muonyeshe Roho Mtakatifu mahali ambapo aliweka nadhiri na hiyo nadhiri ameshindwa kuiondoa. Pengine amesahau, pengine adui amemsahaulisha. E Mungu uliye hai, e Mungu uliye hai, Mungu rehemu, Mungu samehe, Mungu takasa. Kanda rabosiki. Sema e Mungu uliye hai, Baba, kwa jina la Yesu ninakuja mbele zako asubuhi ya leo. Nimelisikia neno lako, nimelisikia neno lako. Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase. Ikiwa e Bwana niliweka nadhiri madhabahuni pako na nimesahau na nimeshindwa kuiondoa, e Mungu uliye hai, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Nimekuwa mlegevu katika kuiondoa hiyo nadhiri niliyokuwekea. E Mungu wa rehema, leo ninaungama mbele zako, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase na unipe nafasi nyingine ya kwenda kuiondoa hiyo nadhiri kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hata kama e Bwana nilisahau hiyo nadhiri, e Mungu wa rehema, naomba unikumbushe kupitia Roho Mtakatifu, kupitia Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tulia tu nikuombe. Mungu uliye hai, Baba, kwa jina la Yesu, watoto wako wamelisikiza neno lako juu ya nadhiri ambazo waliziweka kwa midomo yao. La namna moja ama nyingine, adui aliwafunga wasiweze kukumbuka, adui aliwafunga wasiweze kukumbuka, ili Mungu aibe hizo baraka zao, ili Mungu aibe hizo baraka zao. E Mungu uliye hai, wameungama leo watoto wako mbele zako. E Mungu uliye hai, wameungama mbele zako. E Mungu uliye hai, Baba urehemu, Baba usamehe, Baba utakase, Baba uwapokee tena, uwapokee tena, hata yule aliyesahau ukamkumbushe, ukamkumbushe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Mungu uliye hai, sikia maombi yetu. Tulia tu. Ndio ninasema na nadhiri zote zilizotolewa kwa waganga wa kienyeji. Ndio, ndio, ndio. Pengine ni wazazi walizitoa hizo nadhiri kwa waganga wa kienyeji. Mwingine aliziweka kwa roho za kichawi, kwa roho za kichawi. Akaambiwa siku ukiondoka huku utakufa, siku ukiondoka huku hutapona, siku ukiondoka huku hutapona. Haya, haya, hizo nadhiri zinaachia, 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 zinaachia. Viapo, viapo vyovyote, hiyo ni viapo vya moto, hiyo ni viapo vya moto, hiyo ni viapo vya moto, vinakuachia, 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 vinakuachia. Kila nadhiri iliyotolewa kwa wachawi, kwa wachawi, kwa wachawi, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, inakuachia, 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 inakuachia nadhiri. Ndio naona mtu ambaye waliweka maagano kwa mganga wa kienyeji ya kutumika huko kwa waganga wa kienyeji, kwa waganga wa kienyeji. Ndio, ndio, ndio. Nafuta, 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 nafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mganga wa kienyeji uliyekamata Hao watu kupitia hizo nadhiri, kupitia hizo nadhiri, kupitia hizo nadhiri, kupitia hizo nadhiri, kupitia hizo nadhiri. Ninafuta, ninafuta, ninafuta hizo nadhiri, ninafuta hivyo viapo, ninafuta hizo nadhiri, ninafuta hivyo viapo. Ndio mlisema watawatumikia. Ndio watamtumikia Mungu aliye hai, watamtumikia Mungu aliye hai, watamtumikia Mungu aliye hai, watamtumikia Mungu aliye hai. Haya, nguvu za giza, nguvu za giza, tumevunja hivyo viapo, tumevunja hizo nadhiri, viapo vya moto, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, viapo vya moto, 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 viapo vya moto. Haya, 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 mnamwachia, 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 mnamwachia. Ndio viapo na madhiri ya moto, kiapo cha moto, kiapo cha moto, kiapo cha moto kinavunjika, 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 kinavunjika. Hicho kiapo cha moto, hicho kiapo cha moto, hicho kiapo cha moto, hicho kiapo cha moto tunakivunja asubuhi ya leo, tunakivunja asubuhi ya leo, kinavunjwa asubuhi ya leo, kinavunjwa asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kiapo, kila kiapo, kila kiapo walivyoahidi, kila kiapo kilichowekwa, kila kiapo kilichowekwa, pigwa achia, pigwa achia, pigwa achia. Ndio, achia, achia, achia maisha yao, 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 achia maisha yao. Wengine waliunganishwa na viapo kwenye madhabahu za familia na ukoo, kwenye madhabahu za familia na ukoo, kwenye madhabahu za familia na ukoo, kwenye madhabahu za familia na ukoo. Haya, nayeyusha, naondoa, naondoa hivyo viapo, naondoa hivyo viapo, naviondoa, naviondoa, naviondoa kwa jina la Yesu. Ndio, ndio. Wengine waliahidiwa kuolewa kuzimu, kuzimu. Ndio, ndio. Haya, navunja, navunja hicho kiapo, navunja hicho kiapo cha ndoa, navunja hicho kiapo cha ndoa ya majini. Ndio, wahudumu njoo hapa, njoo hapa wahudumu, njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa wahudumu, wahudumu sogea huko, sogea huko wahudumu. Ndio, kiapo, kiapo walichomwekea binti baharini, wengine wanaolewa na majini. Pigwa, achia, ndio, achia, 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 achia. Ndio, achia, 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 achia. Ndio, achia, achia, hivyo vifungo vinafunguka, hivyo vifungo vinafunguka, hivyo vifungo vinafunguka, hivyo vifungo vinafunguka, vifungo vinafunguka, vifungo vinafunguka, vifungo vinafunguka, vifungo vinafunguka, vifungo vinafunguka. Nadhiri zinaondolewa, nadhiri za wachawi, nadhiri za wachawi, nadhiri za wachawi, nadhiri za wachawi, nadhiri za wachawi zinafunguliwa, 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 zinafunguliwa. Hizo nadhiri, hizo nadhiri, hizo nadhiri, hizo nadhiri za wachawi, hizo nadhiri za wachawi, hizo nadhiri za wachawi, pigwa, achia. Haya, anza kuomba kwa dakika chache. Omba kwa dakika chache, mtu wa Mungu. Futa hizo nadhiri, futa hizo nadhiri, futa hizo nadhiri, futa hizo nadhiri, futa hizo nadhiri. Ikiwa kuna nadhiri yote inakutesa, inatesa familia yako, inatesa ndoa yako, hizo nadhiri na hivyo viapo vifute, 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 vifute kwa damu ya Yesu. Omba, omba kwa dakika chache, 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 omba kwa dakika chache. Haya, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie, mwachie, ndio, mwachie haraka, mwachie, mwachie, pigwa, achia, ndio, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ndio, kwa damu ya Yesu, pigwa, achia. Nenda naye, nenda naye room ya maombi. Aende kule, ndio. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa sauti, omba kwa sauti, omba kwa sauti. Yesu anasikia, anaondoa hizo nadhiri za kipepo zilizowekwa, anaondoa, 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 anaondoa hizo nadhiri, anaondoa hizo nadhiri, anaondoa hizo nadhiri, anaondoa hizo nadhiri, anaondoa hizo nadhiri. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa dakika chache, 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 endelea kuomba kwa dakika chache. Omba, omba, omba kwa dakika hizo chache ambazo Mungu anakupa kuomba. Omba, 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 omba. Kataa, futa kwa damu ya Yesu. Kataa, futa kwa damu ya Yesu. Ndio, kataa, ndio, navunja, navunja hiyo nadhiri. Hiyo nadhiri naiondoa, hiyo nadhiri naiondoa, hiyo nadhiri naiondoa, hiyo nadhiri naiondoa, hiyo nadhiri naiondoa. Pigo kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 achia, achia maisha yao, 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 achia maisha yao kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila nadhiri kuachie, kila nadhiri kuachie, kila nadhiri ya kichawi kuachie, ikuachie, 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 ikuachie. Hizo nadhiri ndio zikuachie, zikuachie binti, zikuachie, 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 zikuachie hizo nadhiri, zikuachie hizo nadhiri. Kila nadhiri uliowekewa, ndio, kila nadhiri uliowekewa, kila nadhiri uliowekewa, ndio hiyo nadhiri, hiyo nadhiri kuachie, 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 ya kichawi, ya kichawi, haya ikuachie, ikuachie kwa damu ya Yesu, ikuachie hiyo nadhiri. Imekamata hilo tumbo, imekamata hilo tumbo, pigwa, achia kwa damu ya Yesu, pigwa, achia kwa damu ya Yesu. Ndio, peleka kule room ya maombi.
Ndio, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba kwa dakika chache, endelea kuomba kwa dakika chache, endelea kuomba kwa dakika chache. Kila nadhiri iliyowekwa, kila nadhiri zilizowekwa kwa mganga wa kienyeji, kwa mganga wa kienyeji, wahudumu changamka huko, wa waganga wa kienyeji, kwa waganga wa kienyeji, kwa waganga wa kienyeji, kwa waganga wa kienyeji, hizo nadhiri nazivunja, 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 nazivunja hizo nadhiri, nazivunja hizo nadhiri, ndio navunja, navunja hiyo nadhiri. Hata watumikia, hata watumikia, hata watumikia, hata watumikia hivyo viapo vilivyowekwa kwa mganga wa kienyeji, kwa mganga wa kienyeji, hata watumikia, hata watumikia. Pigwa, achia, ndio achia, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, ndio achia maisha yake, ndio achia maisha yake, achia maisha yake. Wanafunguliwa, wanafunguliwa, wanafunguliwa kwa damu ya Yesu. Peleka rumu ya maombi, peleka rumu ya maombi, ndio kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Peleka rumu ya maombi, peleka rumu ya maombi, peleka rumu ya maombi. Kila nadhiri, nadhiri ya majini mahaba, majini ya majini mahaba. Haya, hataolewa, hataolewa na majini. Pigwa, achia kwa damu ya Yesu, ndio hataolewa na majini. Ha, hizo nadhiri nazivunja, hizo nadhiri nazivunja, hizo nadhiri nazivunja kwa jina la Yesu. Peleka kule, peleka kule rumu ya maombi, peleka rumu ya maombi, peleka rumu ya maombi, ndio. Sema ee Mungu uliye hai, Baba, kwa jina la Yesu. Sema ee Mungu uliye hai. Sema ee Mungu uliye hai. Ee Mungu uliye hai. Ee Mungu uliye hai. Ee Mungu uliye hai. Baba, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, neema yako na rehema zako na nguvu zako na damu yako na kibali chako kiwe pamoja na mimi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Neno lako tulijua